Mambo yanazidi kumwendea upogo gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko, na inavyoonekana sasa ni kwamba jumba hili la City Hall halikaliki tena. Mwaka wake wa kwanza kama gavana wa kaunti yenye kuzoa kiwango kikubwa zaidi cha fedha ukigubikwa na lindi la matatizo ambayo yamemwandama kila kuchao. Na sasa Sonko amekimbilia nyumbani kwake katika kaunti jirani ya Machakos, ambapo nyingi ya shughuli za kuliendesha jiji la Nairobi zinafanyika kwa sasa. Picha hizi zilizopigwa kwa simu zinaonyesha namna Sonko anavyoongoza vikao tofauti na mawaziri wake huko Machakos, mbali na kukutana na wadau wanaolenga kuwekeza katika kaunti ya Nairobi. Gavana huyo akiambaa makazi yake jijini kwa hofu kwamba huenda akavamiwa na kuuawa. Sonko amekuwa akidai kwamba kuna watu wenye ushawishi mkubwa katika serikali ya Jubilee ambao wana njama ya kumuua kutokana na misimamo yake mikali na jinsi anavyoendesha shughuli katika jiji hili.
Like 4 hours, and I've got all this evidence. He decided to call me. "You governor, umemea pembe sana wewe, and I'm going to tame you. Kwanza, in the first place, why are you flying the national flag?"
Aidha, gavana huyo amedai kuwa hatua ya polisi kupunguza idadi ya walinzi wake ni katika kalibu ya kufikia njama za kumtoa uhai. Wizara ya mambo ya ndani kwa upande wake imesema kuwa kisheria magavana wanatakiwa kuwa na walinzi wasiozidi watano.
There is no county government official anywhere in this country who needs 26 police officers to guard them. There is no one. Governor or whatever, you don't need 26 police officers to guard you.
Hadi lini gavana Sonko ataendelea kuendesha shughuli za Nairobi kutoka kaunti ya Alfred Mutua? Bila shaka ni muda ndio utakaotoa jibu la swali hilo. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.